Kung'ang'ana, toa kung'ang'ana. Umaskini kimbia, kimbia, umaskini kimbia, umaskini kimbia, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa maisha yao, toka kwa anga yao. Yeah. So hapa tunahubiri pure truth. Eh? Kuna msichana alikuwa devil agent somewhere, na imagine tunamjua alikuwa devil agent, na akawa anaambia watu fulani hapo hapo ni pure truth inahubiriwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ya ukweli kabisa ndio unahubiriwa hapa, twende mbinguni wakati Yesu atakaporudia watu wake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona si wengi wanaweza tufuata. Wengi wakija hapa waambiwe wachana na hii, wachana mpango wa kando, wachana na uchawi na uganga. Atasikia hapo pastahili atoke. Na kweli hapastahili kwake, manake ni mtu wa uganga, ni mtu wa kidamaduni. Ama mjui kuna watu wameokoka lakini bado ana kidamaduni. Bwana Yesu asifiwe. Bado anachinja mbuzi, wanachinja kondoo, kumwaga damu, takataka kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna hata kanisa ninajua vizuri ati watu wakiapishwa kumtumikia Mungu wanaangusha ile nyungu. Wanasema ati kwa jina la Yesu Kristo nimeangusha hii nyungu, nisipotumikia Mungu. Yani naangusha hii nyungu either nisiolewe ama nisioe. Wanaangusha nyungu. Nyungu. Sio ni kinabanduni. Tunaabudu Mungu katika roho na kweli, si kupita kwa kuhapa kwa vitu vya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kuapa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Unasema mimi sitawaifanya hii, maana Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, watu wanadanganywa tu wakiona, na wanaona na macho kabisa. Na kwa sababu unaweza pata yale madhehebu ina nguvu sana, ina mahospitali, ha? So wale watu wanachanganyikiwa, wanaona hapo ndio kuna Mungu. Kupima nguvu za Mungu si pesa, si mali, si kuwa na nguvu hizo za kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili, unaona, ni kwa ajili ya Mungu kutenda. Watu wanaletwa wakiwa wagonjwa, wanapona. Watu wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaondoa mapepo, maroho yanaondoka ndani ya watu wa Mungu. Mungu anajitukuza kwa watu wake na anawawezesha kukalia wokovu. Huyo ndio Mungu wa roho na kweli. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unanyongwa na mapepo, umekuja hapo umeacha kunyongwa. Sio ndio Mungu tunaabudu? Na ukiona hujaacha kunyongwa, chunga. Ni wapi unaenda kando na mapenzi ya Mungu? Ni wapi hapo unajificha? Ni wapi hapo uendi kulingana na vile Yesu anataka? Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa na bado shida inakufuata, lazima kuwe kuna shida iko mahali kwako. Sema amen. Maana hapa kwa hakika watu wanafunguliwa, wazimu wanapona, watu wanakombolewa na Yesu anatenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Hivyo basi, kwa ajili ya wakati tunaingia kwa neno la siku ya leo, jinsi Mungu ametumana. Wale bado wana ushuhuda, tutashuhudia next time na Yesu atakubariki. Neno la siku ya leo ni kuhusu kuwa na msimamo katika wokovu. Angalia kama hizi unaweza ongeza kidogo kidogo sana za mbele, ya za kando ziko sawa. Kuwa na msimamo katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi hawana msimamo katika wokovu. Wanajiita Wakristo but ninaweza sema ni Wakristo fake. Haleluya. Maana mtu anasema ni Christian but afuati njia za Bwana Yesu Kristo. Maana kuwa Christian, we ni mfuasi wa Yesu Kristo. Haleluya.
Wakati unajiita Christian kumaanisha wewe ni mfuasi wa Bwana Yesu Kristo. Basi wafuasi wengi wa Bwana Yesu Kristo hawafuati njia za Mungu katika roho na kweli. Wanakiri ya kwamba wameokoka ndio, lakini hawana msimamo. Hata wengine wanaokoka lakini wanarudi nyuma kwa sababu ya yale mambo wanaweza kuwa wanapatana nayo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wokovu ni safari, ni safari ya kukalia njia za Mungu, ni safari ya kujenga ufalme wa Yesu Kristo. Sema amen. Wokovu ni njia ya kutayarishwa pia nyakati za mwisho. Umeongeza sana. Nyakati za mwisho kuona ufalme wa mbingu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kukombolewa kutoka kwa mateso, kwa mahangaiko, kwa shida, kwa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana once unapokombolewa kutoka kwa hizo shida, sasa ndio unaweza sema nimepokea wokovu wa Bwana. Kupokea wokovu ni deliverance ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wengi wameokoka, kuna wale hawana msimamo. Hapa neno la Mungu ni kwa ajili ya kuwa na msimamo katika wokovu. Iwe hakuna jambo linaweza kukutingisha, manake wachawi wako, waganga wako kutingisha wokovu wako, devil agent wako watingishe wokovu wako, Freemason wako watingishe wokovu wako, hata watu wanaotumika na shetani wako kutingisha wokovu wako. Sema amen. Haleluya. Jambo la pili utingisha wokovu wa watu wa Mungu ni tamaa ya mambo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata mtu ameongoka vizuri, anaabudu Mungu mpaka anamtafuta Mungu katika roho na kweli kabisa, lakini inafika wakati tamaa ya dunia inaanza kumnasa na kumrudisha nyuma. Sema amen. Maana wakati mwingine huu mwili hautosheki. Mwili unatafuta mahali kuna kitu kinaweza kufurahisha. Sijui kama ushakaa hivyo ukasikia nataka kitu kinaweza nifurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiwa umeokoka kabisa katika roho na kweli, kile kinaweza kufurahisha mwili wako, maisha yako, nafsi yako, roho yako ni Yesu Kristo peke yake. Vingine vyote ni ubatili tu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nafikiria nikipata Mungu akinipa chombo cha kusafiria, nitafurahi, nikiendesha gari nafurahi. Lakini sasa hata saa ingine unapata ile kuendesha gari ni kama kutembea tu. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta ile furaha pale, unaona tu unafurahia kwa sababu ni chombo kinakuharakisha kutumikia Mungu bila mateso, kuteseka. Lakini chombo chenyewe hakuna furaha kitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu atakupa furaha. Yesu peke yake ndiye analeta amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kumtumikia Bwana, hapo ndipo kuna furaha ya ukweli. Lakini kwa ajili ya shetani, kwa sababu anatafuta vile watu wataanguka, na yeye utafuta raha za dunia, anajaribu kuzileta kwa mawazo ya watu wameokoka, ili waanze kuona pale kwa club ndio kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Waanze kuona katika matendo ya dunia ati ndipo kuna furaha. Shetani huwa anatafuta vile hatasukuma, atanasa mawazo ya watu waone wakati uko na mipango ya kando ati ndio kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo ya dunia. Wacha tusikie neno la Mungu inasemaje. Tamaa ya mambo ya dunia. John chapter 1 verse 2. First John. Let us go to First John Chapter 2 verse 15. Verse 15. Neno la Mungu inasema, do not love the world or the things in the world. If anyone lives in the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Number 17. And the world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. Sema amen. Basi tusije msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Once unapopenda raha za dunia, Bwana Yesu asifiwe, mambo ya duniani, basi ni kumaanisha kwamba Mungu hayuko ndani yako. Mambo ya dunia, neno la Mungu inasema mtu akipenda dunia, kupenda Baba hakumo ndani yake. 16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili unaelewa, once una tamaa ya mambo ya kidunia, manake unaona watu wamevalia style fulani, unasikia moyo umeanza kutamani. Yenyewe ni kifaa vile, mwili unakwambia unaona utakuwa mrembo, utakuwa smart, utakuwa handsome, utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaanza kuona watu wa dunia kuna mambo wanafanya, unaona ni kama wako na raha. Hakuna raha iko hapo, hakuna, ni ubatili mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watu wanaenda kwa sherehe ambazo zimeandamanishwa na shetani, unaona ni kama wako na raha. Hakuna raha iko pale, ni mahangaiko na mateso, manake ni mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Kuna vitu umeona za dunia umetamani, na kiburi cha uzima, aha, havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Watu wengi katika wokovu huwa msimamo wao unavunjwa na tamaa ya dunia. Sema amen. Unaona jambo fulani unaitamani, kumbe haiendeshani na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kuna kitu kinaweza tokea na watu waanze kutamani na kukifanya, na hujui mwanzo wake ni nini, na ni kitu labda hakina maana kwako. For example, kuna bangles unaona anga zinavaliwa bangles. Bwana Yesu asifiwe. Na zingine zina maangano, lakini unaona kila mtu anatamani tu, anaona huyo mtu anakaa vizuri, amevaa hiyo, unaona unaenda unanunua, mwingine ananunua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe chanzo cha hiyo kitu ni kwa ajili ya kufunga watu, ni kwa ajili ya kuzuia mafanikio yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tamaa ya mambo ya dunia. Basi ukiwa na msimamo katika wokovu, mambo hayo hayatapata nafasi kwa maisha yako. Shetani atajaribu kuweka mtego ili upatwe na tamaa ya dunia urudi nyuma, lakini haitawezekana, maana Mungu ako pamoja nawe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi sisemi ya kwamba ni vitu vyote vya dunia ambazo ni mbaya. Kuna vitu Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyakula ametupatia, kuna mavazi ametupatia, kuna magari ametupatia, kuna nyumba ambazo tukiwa nazo ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tamaa yote ya dunia ni kile akistahili. Hata example kama kuingia kwa Illuminati. Niliona mtu mwingine kwa mtandao akiambia watu vile kwa Freemason kuko sawa, ati hakuna shida huko, eh? Na yeye tamaa yake ilikuwa ya pesa. Kumbuka kwa neno la Mungu kuna tamaa nzuri na tamaa mbaya. Hata si tunatamani tuwe na pesa ya Pesa ambayo inatokana na Mungu. Lakini kuna wale wanatamani pesa inatokana na shetani. Anasema ukiingia pale unapewa pesa, unakaa maisha mazuri. Unaona sasa, hiyo ni tamaa ya dunia. Manake imesababisha ukamwacha Mungu, ukakimbizana na pesa zinazotokana na shetani. Na anadanganya watu pale ati pesa unapewa bure. Haupewi bure, lazima utalipa. Na ulipi pesa, lazima utalipa damu, aidha yako ama ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya dunia. Tamaa inaweza kusababisha ukakosa kufuata njia za Mungu kwa roho na kweli, ukatamani vitu ambavyo havistahili, ukatamani ndoa ya mtu mwingine. Mimi nishaona watu wanatamani ndoa ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Dada ameoleka vizuri, mume wake ako sawa, hako na pesa, lakini kuna mwingine ameona, anaanza kutamani huyo. Sasa hiyo ndio tamaa ya dunia. Unaanza kujiuliza, ukiona unajiuliza na moyo, ningeoleka na ule, ingekuwa mzuri. Sasa hiyo ndio tamaa. Halo. Sasa hiyo ndio tamaa ya dunia, manake umeanza kutamani ambacho sio chako. Sema amen. Na pale shetani naye anaweza anza kutengeneza njia, unajipata uko na mzee wako na uko na mzee wa mtu mwingine. Haleluya. Hata wanaume iko hivyo, unaanza kutamani tamaa mbaya, unaanza kutamani wake wa wengine, ama unaanza kutamani wengine. Hiyo ndio tamaa Mungu anaongelelea, ambayo ni kutamani vitu vya dunia ambavyo havitakusaidia. Vitu vya dunia ni matendo yale hayastahili mbele za Bwana Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Je, tamaa yako umeiweka wapi? Je, unatamani mambo ya dunia ambayo yatasababisha ya kuondoa kwa uwepo wa Mungu, ama utatamani kukaa na Yesu Kristo na kufuata njia zake katika roho na kweli? Haleluya. Basi Mungu akanituma kwa ajili ya wale watu wameokoka. Akaniambia kwamba Mungu anatamani watu wake wawe na msimamo katika wokovu. Hata ukiona mtu amekuja anataka kukurudisha nyuma, unamkemea kama shetani, unakatana na maroho ya giza, unakatana na hiyo tamaa ambayo inaweza sababisha ikuondoe kwa uwepo wa Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kutamani ni wakati unapookoka tena unaanza kutazama nyuma yale mambo, unaanza kutazama yale mambo ulikuwa unafanya istahili. Unaanza kutazama raha za dunia. Raha za dunia ni wakati unatenda maovu, unatenda kila kistahili, unakuwa mwizi, unakuwa mtu wa kutukanana, unakuwa mtu wa hasira, mapigano, kuchukua wanaume wa wenyewe, kuchukua wake wa wenyewe, kuharibu watoto wa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tamaa mbaya. Kutamani wake wa wenyewe, kutamani watoto wenyewe, kutamani waume wenyewe, kutamani gari za wenyewe, kutamani magorofa ya wenyewe. Hiyo ni yao. Ngojea yako Mungu akupatie. Sema amen. Maana unapotamani, shetani naye anajua kutuma mtego. Ukuje kwako ujipate umefanya kila kistahili. Mungu anahitaji tuwe na tamaa inayoandamana na Yesu Kristo, ambayo si tamaa mbaya, tamaa ya kutamani Mungu hafungue njia, kutamani mali inayotokana na Mungu, lakini si ya kishetani. Sema amen. Basi neno la Mungu limesema kwamba tusitamani mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kusikia watu wanakesha kwa klabu, ukaanza kutamani, ukaanza kwenda kukesha nao, ukidai ya kwamba wewe unakunywa soda si pombe. Mwisho wake utalewa hiyo pombe tu. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani urafiki wa marafiki ambao wanafanya yale mambo istahili, maana mwisho wake utajipata unafanya kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukiona Mungu ametumana hii neno, kuna sababu. Don't look backwards. Now, Hapa kuna wakati moja Mungu alitembelea Lutu, Mwanzo 19 mstari wa 15. Mwanzo 19 15. Neno la Mungu inasema namna gani? Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili walipo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Mji wa Sodoma na Gomora ulijawa na raha za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ulijawa na mambo ya kidunia, watu wakaanza kuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaanza kufanya kila kistahili mbele za Bwana, mpaka Mungu akakasirika kwa ajili ule mji haukuwa tayari kubadilika. Wale watu miili yao ilitamani mambo ya kidunia, ilitamani kutafuta raha ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimesema raha iko kwa Yesu Kristo peke yake. Wakati unamwabudu, wakati unaomba, wakati anakubariki, wakati anakuinua, wakati anakuponya, hiyo ndio furaha katika wokovu. Wakati ishara na miujiza inatendeka, Yesu anatenda mambo makubwa. Haleluya. Na mwisho wake Yesu akija kama saa hii, upate kuona ufalme wa mbingu. Ndio maana neno linasema tumtafute huyu Mungu kwanza, tuwe pamoja naye, tutembee pamoja naye, ishara na miujiza itendeke, mambo makubwa yatendeke, watu wapone, watu wakombolewe. Hiyo ndio furaha katika wokovu. Ndio maana inastahili hata wewe uhubirie wengine na ufurahie wakijoin wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kule kwa shetani wako mbioni wakitafuta watu vile watajoin Freemason, Illuminati, vile watajoin kwa uganga na uchawi. Shetani ako mbioni akitafuta vile watu wa Mungu wataanguka, akiwapatia raha ya dunia ambayo inaandamana na shetani. Haina maana hata kidogo kwa maisha yako, manake dunia inapita, vilivyomo duniani vitapita. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hiyo kutamani mambo ya dunia ndio mambo ya ufisadi inaingililia. Unapata ufisadi unaingilia pale, wizi unaingililia pale. Kuna watu wameinua magorofa na wizi na vitu vya dunia, raha ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wamenyanyasa wengine ndio wao wapate kufaulu. Mungu apendezi na mambo kama hayo. Nao ule mji ulijaa maovu, ulijaa mauaji, ulijaa mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kufanya maombi mbele za Bwana hadharani bila kuogopa. Basi Mungu akakasirishwa sana na ule mji. What happened from there? Neno la Mungu inasemaje? Neno la Mungu inasema mstari wa 16, akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyo mhurumia, wakamtoa wakamweka nje. 17, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Basi walipowatoa nje wakawaambiaje? Jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usikae katika hilo bonde. Maana watu wengi wakishaokoka wamekimbia maovu. Ukishaokoka umetoroka maovu, umetoroka maovu, manake kule kwa uovu kuna kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi husimama katika bonde na wengine utazama nyuma. Na inasemekana usisimame katika bonde, usikae hapo kwa uganga na uchawi, usirudi kwa kitamaduni, usiende kwa wanabii wa uongo, usifanye kila kistahili mbele za Bwana, maana hiyo ni njia ya kusimama katika bonde ama kutazama nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Basi walipoambiwa hivyo, wacha tuone tukifika mstari wa 24 na 26, neno la Mungu inasema namna gani?
24, 26, hapo hapo. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha mji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika mji huo na yote yaliyomo katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. But his wife looked back behind him and she became a pillar of salt. Bwana Yesu asifiwe. Basi hao watu walipewa instruction vizuri. Mungu hupeana instruction kwa ajili ya watu wa Mungu jinsi watakavyokaa, vile watakavyofuata njia za Bwana. Lakini shida kubwa ni watu wengi hawapendi kufuata instruction za Mungu. Manake wanataka kucompromise dhambi, manake kuna raha iko mahali fulani, wanataka waendelee kuipokea raha ya kidunia, raha ya kufanya maovu. Bwana Yesu asifiwe. Basi huyo dada wakati waliambiwa wasonge mbele, wajiponye nafsi zao, maana walihurumiwa na Bwana Yesu Kristo, wakaanza safari. Na katika safari ile wakatazama nyuma. Huyo mke Lutu akatazama nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hutazama nyuma katika safari ya wokovu, na kuna hatari wakati unatazama nyuma. Si lazima uwe pila ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tazama nyuma na shetani afunge mambo yako, hazuie mafanikio yako, hazuie kuinuliwa kwako, hazuie kuendelea kwako, manake umetazama nyuma. Na hivyo ndivyo Wakristo wengi wanafanya. Anaanza safari ya wokovu vizuri, anasonga vizuri, anakuwa mwombaji, anakuwa mtu wa kujitolea kutafuta Bwana, lakini inafika wakati anasikia vile kule nyuma raha ziko nyingi, vile watu wanaenda mikutano ya kidunia, vile watu wanafurahia mipango ya kando, vile watu wanafanya, ule mtu anaacha kutazama nyuma, anatazama yale matendo, anarudi kule. Sema amen. Once unapotazama nyuma, kuna shida. Shetani hupata nafasi, na wakati amepata nafasi, basi utaanza kulia ukisema nimeokoka, lakini sioni hii, sioni hile, na ni wewe kutazama nyuma kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amenituma leo akaniambia watakao kuwa na msimamo katika wokovu, kuna kuinuliwa kwao, kuna kubarikiwa kwao, kuna kutetewa. Bwana Yesu atawashika mkono. Wachawi watajiinua, lakini hawatafanikiwa kwao. Waganga watajiinua kwa ajili ya wale wako na msimamo, lakini hawatafanikiwa. Manake Yesu anatetea watu wake. Mungu alisema siku ya Sunday ya kwamba hatatuma malaika wa kulinde. Sema amen. Na akupiganie. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na msimamo katika wokovu, manake Mungu atatembea pamoja nawe. Mungu atakuwa na wewe, akulinde, akupiganie, akutetee. Hata kama majaribu yatajiinua kiasi gani, Yesu atakuwa pale, manake umeokoka. We umekataa kurudi nyuma, umekataa kurudi kwa maasira ya kishetani, umekataa kurudi kwa mambo haistahili, umekataa kurudi kwa ulevi, unasimamia Mungu, umekataa kurudi kwa kitamaduni. In the name of Jesus. Hata leo kuna watu peleka watoto wakanyolewe na sijui na nani ndio sijui nini ifanyike. Hiyo ni kitamaduni. Kuna watu watoto wao wanapelekwa sijui kwa watu wa kutoa ndege kwa kichwa. Nasikianga kutoa ndege kukumia nyonyi, kutoa ndege. Bwana Yesu asifiwe. Ati huyu mtoto sijui apelekwe wapi, sijui atolewe nini. Bado huo ni kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko kwa boma yako unasikia kuna mambo ya kitamaduni inafanywa, kuwa na msimamo katika wokovu. Waambie mambo kama haya ni ya kishetani na hatuwezi kubali kurudi nyuma. Hata kama mzazi wako atakuitisha pesa na akwambie usiponipa hii pesa nitakulaani, na ile pesa awe anataka kwenda kwa waganga, mwambie aachilie laana haraka haraka, manake haitakupata. Kama unamkataza pesa Kwa sababu asiende kwa mganga, hiyo iko sawa. Lakini si akwambie unajua usiponipa pesa nitakulaani, nipatie pesa nataka kwenda kwa mganga. Usimpe. Mwambie nitakupeleka kwa nyumba ya Bwana. Sema amen. Kuwa na msimamo katika wokovu. Watu watajiinua wakitingisha wokovu wako, wakuangushe, wakikuonyesha watu wa dunia wako ndio wako na furaha, ndio wanaishi kwa raha, na si hivyo. Hawa watu wanateseka. Kwanza nilisikia kuna mtu mmoja aliingia Illuminati na huwa anatafuta vile atatoka. Bwana Yesu asifiwe. Manake kule ni ushoga. Ukishaingia ukiwa mwanaume ni ushoga umejaa kule. So anaenda amejifunga, hizi zinafungwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Haleluya. Ukiingia huko ujue utajifunga pambas. Na kuna mwingine nilisikia alichukua majini, na sasa kuna siku huwa shetani anamwambia lale chini ya kitanda majini, namwambia lalanga huko. Kuna siku za kulala huko ndio uendelee kutunza utajiri wako. Ikifika tu jioni mke wako analala juu ya kitanda, unaingia kule. Unaweza najisukuma hapo na tumbo ni kubwa chini ya kitanda. Mateso kule kumejaa mateso na shida. Msidanganyike, raha ya dunia hakuna mahali itakupeleka. Kile itakupatia ni mateso na mahangaiko. Sema amen. Mateso. Wasiwashtue ati kwa sababu wanajenga magorofa makubwa, wanaendesha magari makubwa, sijui wanafanya nini. Maana kupima wokovu si magorofa kubwa, si pesa nyingi, si mali nyingi, ni kwa ajili ya Bwana vile anatenda kwa maisha yako. Sema amen. Ni kwa ajili ya ishara na miujiza yake, ni kwa ajili ya ulinzi wake, ni kwa ajili ya kuwa na msimamo katika wokovu, unamwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndio raha ya Bwana Yesu Kristo. Sema amen. Maana kule mbinguni tutafurahia, tutaimba hosana hosana. Basi katika hii safari ya wokovu ni vizuri kuangalia mambo ya dunia isikunase, uanze kufanya mambo ya kidunia, manake unaona hapo ni kama ndipo patafurahisha moyo wako ama patafurahisha mwili wako. Tunza, jichunge sana, shetani asipate nafasi akazuia mafanikio yako katika wokovu, akikusukuma kutenda mambo ya kidunia na raha za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni juu yako ukasimamie Bwana, ukawe na msimamo katika wokovu. Watu wengi hawana msimamo katika wokovu. Wako hapa, wako kule, mara wamerudi nyuma, mara wanaenda kuabudu shetani, mara wanaabudu vinyango. Kuna wengine wanaabudu vitu vimechongwa na mikono ya wanadamu. Unapata mtu anainamia vizuri na ni kisanamu. Na Yesu anasema ko ndani yetu na si ndani yake, hayuko ndani ya sanamu. Hawezi kuwa pale. Bwana Yesu hawezi toshea kwa sanamu yeyote. Wewe uko worthy than hiyo sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ako ndani yako na wewe utakuwa ndani yake, na yeye atatenda makuu kupita kwako. Ndio maana Bwana Yesu ako ndani yetu nasi ndani yake, anatenda ishara na miujiza. Manake anasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sema amen. Na kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, unastahili kutunza sana sana, kwa mavazi, kwa matendo, kwa yale mambo unaofanya. Make sure hujamkwaza Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Na pale utaona Mungu. Sema amen. Yesu amesema ya kwamba tuwe na msimamo katika wokovu, nasi tutamuona. Tutaona matendo yake makubwa, tutaona ishara na miujiza, tutaona Mungu akifungua njia mahali panaonekana kuna njia, tutaona Mungu akifanya milima kuwa tambarare, atatengeneza mito katika jangwa, hataondoa mateso, hataondoa mahangaiko, hataondoa maugonjwa, na atatenda mambo makubwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Bwana Yesu kumejaa raha, raha tele, raha ambayo haina kipimo, raha ya amani, kuinuliwa, kubarikiwa, ulinzi. Ndio maana shetani anakasirika sana kwa ajili ya watu wameokoka katika roho na kweli. Sema amen. Kama sisi shetani hatupendi na hata waitupenda. Ndio maana watu wakishatoka hapa wanaanza kutenda yale haistahili, na wanasema hapa ati tunakataza raha ya dunia. Sasa tusikataze ama tukubalie ati tumetoka huko tulikuwa tunakataza hii raha ya dunia. Ona vile nimevaa mini skirt, unanionaje? Enda uvae, mimi sijakukataza, enda uvae mgongo wazi, tumbo wazi yote, maana mwili wako umetamani. Lakini wakati wa mwisho utasema kwa hakika niliambiwa na sikusikia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya, enda ukunywe kidogo. Maana ati sijui ni nani kwa Biblia Timotheo aliambiwa kunywe kidogo juu ya tumbo, na wewe unakunywa. Wewe ni Timotheo. Plus hujui hiyo wine ya wakati ulikuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So long as Mungu amesema walevi hawataona Mungu, that's a final. Hiyo ndio final ya kwamba walevi wote hawataona mbingu, not unless wabadilike, warudie njia za Mungu, ndipo wataona mbingu. Pale kwa ulevi hakuna raha, hakuna furaha yoyote iko pale, hakuna kutoa stress pale, ni kuongezea stress, kuongezea mashida. Bwana Yesu asifiwe. Na kuharibu mwili wako kwa pombe. Watu wangapi wamekufa kwa ajili ya pombe? Juu maini imeisha. Ni wangapi? Na mbona kama kuna raha hiyo pombe isiwaponye badala ya kuwaumiza? Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivyo kwa manake kuna watu huonja wine, wanasema ni kwa ajili ya tumbo, tumbo. Hata mapasta, wachungaji wazima, unaona mtu anaenda kukaa kwa baa akunywe pombe ama ananunua wine anapeleka kwa nyumba yake, ati ni kwa ajili ya tumbo. Tumbo gani? Na una shida ya tumbo? Bwana Yesu asifiwe. Ati Yesu alitengeneza wine. Nakwambia jehanamu inakugoja, maana neno la Mungu inasema wazi wazi. Wagalatia 5 kuanzia pale 16, yeyote ambaye anakunywa pombe na mambo mengine yametajwa pale, hawataona urithi wa mbinguni, hawataingia mbinguni. Sema amen. Wote. Na si hapo peke yake. Hapa kuna zaidi ya verses zaidi ya 10 zimetaja ya kwamba wanaokunywa pombe hawataona mbingu. Ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wasomi hizo wanasoma ile ya kwa ajili ya tumbo. Soma pasta huko US, sijui wapi ng'ambo, nchi hizo wanakunywa pombe kabisa. Ndio maana ushetani umejaa kule, na Wakenya wameanza kufuata hiyo hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema unajua tuko wachungaji, ukinywa wine kidogo haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jaribu tu. Ya, wanaokunywa endelea kunywa kabisa, usiache. Lakini siku za mwisho utasema kweli niliambiwa. Na hakutakuwa na second chance. No. No. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika njia za kweli na Bwana atatenda. Usitamani ya dunia. Simama mbele za Bwana, tamka neno mbele za Mungu, mwambie niko hapa, niko hapa. Haleluya. Ya, kisha simama, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele tuombe kwa pamoja. Muite Yesu, mwambie niko hapa, nipe nguvu kwa ajili ya kuwa na msimamo katika wokovu, katika kazi yako, katika kufuata njia zako. Nipe neema ya kuwa na msimamo. Mwambie Bwana akupe neema ya kuwa na msimamo katika wokovu wako, na Bwana Yesu atatenda. Milango itafunguka, njia zako zitafunguka. Bwana atatenda kwa ajili yako, manake ni mwaminifu wakati wote. Kuwa na msimamo kwa ajili ya Bwana, kuwa na msimamo kwa ajili ya Yesu akatende. Kuwa na msimamo kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo. Kuwa na msimamo katika wokovu. Usitingishwe na raha za dunia, usitingishwe na mambo ya dunia ukarudi nyuma. Wewe zidi kusimama katika wokovu. Watu wataapa kwa ajili yako vile utaanguka na utaisha, lakini Bwana Yesu atakuwa amekushika mkono, hautaweza kuanguka, maana Yesu ako pamoja nawe na anatenda makuu. Inua mikono yako, mwambie Yesu, niko hapa. Tamka neno mbele za Bwana, mwambie Yesu akuwezeshe kuwa na msimamo katika wokovu. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya upendo wako Bwana, tuwezeshe kuwa na msimamo katika wokovu, shetani asije akapata nafasi ya kututingisha kupita kwa waganga, wachawi, wafunga majini, Freemason, Illuminati, wasije wakapata nafasi kamwe, hata mambo ya dunia na raha za dunia, na kuomba Bwana sisije zikapata nafasi kamwe kwa ajili ya kututingisha katika wokovu wetu. Bwana, tukawe na msimamo katika wokovu, tukawe na msimamo katika wokovu wako Bwana. Baba, ukatuongoze, ukatushike mkono, na kila maroho ya kujiinua kurudisha watu wako nyuma yasije akafanikiwa kamwe. Kila maroho yote ya kujiinua kinyume yasije akafanikiwa. Nikiharibu kazi zote shetani, na vunjavunja kila mikataba, na haribu kila utawala wote wa shetani katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tushike mkono kuwa na msimamo katika wokovu in the name of Jesus. Na kila maroho yatakaojiinua yasije akafanikiwa kamwe. Maneno ya wanadamu yasije akatutingisha kamwe, tukatazama nyuma, lakini tukazidi kuwa na msimamo katika wokovu wa roho na kweli. Bwana, tushike mkono, tushike mkono Baba yetu, tuongoze kwa utukufu wako Bwana, na kila maroho yatakaojiinua kinyume yakutane na moto, yachomeke, yaangamie na kuteketea milele katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tushike mkono, tushike mkono Baba yetu. Bwana, tushike mkono. Tunasema hakuna mwingine kama wewe. Jina lako likainuliwe, neema yako ikatawale kwa wingi kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila mara yanaweza simama na kuturudisha nyuma, yasija akafanikiwa kamwe. Tumekataa raha za dunia, tumekataa kazi yote shetani, tumekataa tamaa mbaya. Tunaomba Bwana ukatushike mkono, katuelekeze katika njia zako Bwana, ukatende kwa ajili ya kila mmoja wetu, tukiharibu kazi yote shetani kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila mara yatakaojiinua kinyume yakutane na moto, kila utawala wa shetani na ukakutane na moto, maroho ya wachawi, waganga, wafunga majini yakakutane na moto. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Bwana, tutangulie, tutangulie katika wokovu, tutangulie katika wokovu Bwana, tushike mkono ili shetani asije akapata nafasi. Tushike mkono Bwana. Asante. Inua mikono yako kwa Bwana, mwambie Yesu, niko hapa, maana ana uwezo wa kutenda, ana uwezo wa kufungua njia. Bwana, ninakushukuru kwa kila mmoja kwa nyumba yako. Nimeharibu kila kazi yote shetani, kila mapepo, majini, maroho machafu yote yamekuwa akijiinua kinyume, yakachomeke, yakachomeke, yakaangamie, yakateketee kwa moto wa Roho Mtakatifu. In the name of Jesus, naangusha kila kazi yote shetani. Maroho machafu yamekuwa akijiinua kwa ajili ya kuzuia baraka za watu wa Mungu, yachomeke sasa katika jina la Yesu Kristo. Nakamata kila maroho ya wachawi, kila maroho ya waganga yatoke ndani ya watu wa Mungu, toka kwa maisha yao, toka kwa maisha yao. Kila utawala wa giza toka kwa maisha yake, toka sasa in the name of Jesus. Pokea neema mpya, kila utawala wa shetani na ukatoke, na ukatoke in the name of Jesus, in the name of Jesus. Utawala wote wa giza na ukatoke sasa, na ukatoke sasa, na ukatoke in the name of Jesus. Kila mapepo, kila majini, maroho machafu yamekuwa kijiinua, yachomeke, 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 yachomeke in the name of Jesus. Kila utawala wa giza na ukachomeke, na ukachomeke kwa jina la Yesu Kristo. Ninaangusha utawala wote wa shetani. Kila mapepo na maroho yamekuwa kijiinua, moto ndio huyo, Moto ndio huyo, moto ndio huyo, moto wa Yesu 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 ndio huyo. In the name of Jesus, moto wa Yesu natawala. Kuna mtu anakombolewa, kuna mtu anawekwa huru sasa, nikiharibu kila kazi yote shetani katika jina la Yesu Kristo. Kila mapepo, kila majini, maroho machafu yamekuwa kichinua, yachomeke sasa, yachomeke sasa katika jina la Yesu Kristo. Nimetamka ukombozi, kuwekwa huru na kufunguliwa kuanzia sasa, in Jesus name, total deliverance. Amen. Amen.